There was a time wakati uko Azam before hujasajiliwa kama msemaji wa Yanga, kuna deal ambalo ulipokea kutokea Wasafi na Diamond Platnumz kutoka Azam kuja Wasafi, na maandalizi na promo, kila kitu kilikuwa kimefanyika, lakini dakika za mwisho
Yeah. Done. Mlishaandaa?
Hujui
unaambiwa ukapotea, hukutokea.
Ali anaonekana ni msaliti saliti sana.
Lakini na siku kadhaa baadaye ukaonekana umetangazwa kama msemaji wa Yanga.
Yanga yule.
Kitu gani ambacho kilitokea? Like, kwa sababu makubaliano yalikuwa tayari, kwa sababu mpaka promo zimeandaliwa, kila kitu kimeandaliwa, maana yake ni makubaliano yalikuwa tayari na kusaini kulikuwa tayari.
Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho kilitokea hapo katikati?
Mimi naamini labda haukuwa wakati sahihi. Labda haukuwa wakati sahihi.
Au ulipima mzani?
No. Hata wakati nazungumza na Wasafi hapakuwa na ofa ya Yanga mezani, to be honest.
Okay.
Hapakuwa na hiyo ofa ya Yanga mezani.
Okay.
Ofa ya Yanga ilikuja baadaye.
Okay.
Wasafi ilitangulia muda kidogo. Na bahati sijui nyinyi wenzangu vipi, lakini nafikiri mimi ni miongoni mwa wafanyakazi ambao wana bahati sana.
Nawe hongera.
Mimi taasisi zote ambazo nakwenda huwa nazungumza na watu wa juu.
We.
Umeelewa? Nyinyi sijui mmeajiriwaje hapa Wasafi, lakini mimi nilizungumza yani nilizungumza, yani unajua kitendo cha Diamond Platnumz kuacha shughuli zake zote akachukua simu akakupigia mkawasiliana kwenye jambo la wewe kuja kupata riziki yake.
Unataka kujua.
Maana riziki ni ya kwake, aje akupe, bado akubembeleze. Shekhe, unasema alhamdulillah.
Yeah.
Unaelewa bwana?
And that's what happened to us pia.
Kuna wengine wanatuma, sio wote, kuna wengine wanatumaga CV zao, kuna wengine mpaka baadaye, kuna wengine wanafanya kazi wa Wasafi hapa hata hawajawahi kupigiwa simu na Diamond, wapo hapa.
Watu.
Wapo hapa miaka miwili mitatu hata simu hawajawahi kupigiwa.
Tupo
Kutwa, yani kutwa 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 ni kupost na kumtag, haja hata kureply.
Tupo kwa kweli kabisa, tupo.
Mpo hii mwauma hii.
Tupo. Tupo.
Yaani umetupiga kwenyewe.
Ali, naomba turudishe kwenye point, anza kutuzungusha.
Ali anapenda sana kutoka.
Turudi kwenye point. Turudi kwenye point.
So
Kwa hiyo bana, ile dili kweli ilikuja na ilitafutwa na Diamond akiwa na nani yule shekh wangu, nani yule, nikumbushe nani huyu, Jamal, yes.
Jamal.
Tukafanya mazungumzo na narudia kusema kwamba haukuwa wakati sahihi, kwa sababu kila ambako tunazungumza pakitokea changamoto walikuwa wanajaribu kusort na kila kitu, na baadaye ikashindikana.
Sahihi.
Na ikishindikana sio kwa sababu ya Diamond Platnumz au Jamal, ilishindikana kwa sababu yangu.
Oh yeah.
Hii lazima niweke
Okay.
Yako wewe.
sawa.
Ilikuwa kwako wewe.
Sawa.
Ikitokea
Ilikuwa kwangu mimi.
Mina.
chance sasa hivi ya kurudi, labda ukatoka Yanga.
Kwanza katika kitu cha maana ambacho nilifaidi kwenye zile discussion, sababu ilikuwa ni discussion kama za wiki tatu hivi, naenda narudi, naenda narudi, ndio kipindi pekee ambacho kwanza nilionana na Mama Dangote live wakati na negotiate deal, kuna kachumba kamoja hapo nakutana live, na lingine ndio mara ya kwanza ambayo nilipata hug ya Esma.
Okay. Okay. Na kachupa kama. Okay.
Vitu viwili vikubwa ambavyo vilitokea.
Unajua hali bana.
Hapo mmevipata.
The Switch.